Mfupi wa maandishi, lakini pia kwa kupiga simu. Naruhusu simu hivi sasa, utapiga simu kupitia 0782611178, 0782611178. Hiyo ni nambari ya kuweza kupiga simu hivi sasa. Una swali, una sehemu haujaelewa, unahitaji ufafanuzi kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, basi yuko hapa kwa ajili ya kukupa ufafanuzi na kukuelewesha pale ambapo unapata mkanganyiko wa kuweza kuelewa na kufahamu zaidi na zaidi katika maisha haya ya kiroho. Na kama ambavyo tunafahamu hii ni wiki ya kwanza, tunaelekea kuingia katika wiki ya pili ya mfungo wa Kwaresima kama ambavyo nikimnukuu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka anavyoitamka Kwaresima. Hivi Baba Askofu, tofauti kati ya huyu anayetamka Kwaresma halafu Kwaresima, tofauti ni nini hapo?
Nadhani ni herufi tu kwamba Kwaresima tunaweka E kati ya S na M, wakati Kwaresma manake ile herufi hayupo. Sasa hii ni ya kujigenisha zaidi unaposema Kwaresma, lakini Kiswahili tunasema Kwaresima.
Oh, Kiswahili tunaweka i pale.
Ndiyo.
Okay. Basi Waswahili wenzangu tutumie Kwaresima kama ambavyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu ametupa somo darasa hapo. Waswahili wenzangu, tuendelee kutumia neno Kwaresima. Tukikutana kule ughaibuni basi tutumie neno Kwaresma, itakuwa imependeza zaidi. Basi msikilizaji, tuma ujumbe wako kupitia 0746 112235 na ujumbe wako huo nitausoma. Ninayekuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo, jina langu mimi naitwa Pasco Tuliano. Endelea kuwa nasi mpaka pale saa 7. Nikiukamata ujumbe hapa, kuna huyu msikilizaji anasema yeye ni kijana wa miaka 18, anaitwa Simon Makolo kutoka Msiliembe. Anasema hapo studio tupo pamoja hadi tamati. Asante sana kwa ujumbe wako. Lakini huyu mwingine ametuma ujumbe wake, ameandika anasema Bwana Yesu asifiwe, amina. Anasema kwa jina anaitwa Mama Reilati, anapatikana Itaga. Yeye ana swali kwa Baba Askofu. Ameandika hivi, anasema je, mwanamke anapokuwa kwenye siku zake anaruhusiwa kufunga katika kipindi hiki cha Kwaresima? Asante.
Kwa ajili ya utaratibu tunaambiwa kwamba mtu akiwa ni mgonjwa, akiwa hajisikii vizuri na nini, haruhusiwi halazimishwi kufunga kwa sababu inaweza kumletea madhara kiafya. Kumbe katika hali ya namna hiyo hulazimiki kufunga.
Sawa, bila shaka Mama Railati umepata jawabu hapo. Ukiwa katika kipindi hicho basi haulazimiki kuweza kufunga. Haya, mwingine hapa ametuma ujumbe wake pia, anasema tumsifu Yesu Kristo, milele amina. Anasema swali, ameanza kwa kutoa maelezo. Ameanza kwa kusema katika historia ya kuzaliwa Yesu, anasema Herode alitaka kumuua Yesu. Malaika wakamwamuru Yosefu mlezi wa Yesu asirudi kwa Herode hadi Herode alipokufa. Pia katika historia ya mateso ya Yesu, Herode alihusika kumtesa Yesu. Sasa anaomba kufahamu ni Herode yupi tena alihusika kumtesa Yesu. Aliyetuma ujumbe huo na hilo swali anaitwa Pasco Piusi wa Kalumwa.
Asante sana ndugu msikilizaji, ni kwamba ni kweli wakati Herode alipokutana na wale mamajusi waliompasha habari kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa na wao wamekuja kumsujudia, basi Herode alibabaika, Akafikiri, mimi ndiye mtawala wa nchi hii na nategemea mrithi wangu atatokana na familia yangu akalie kiti hiki. Ametokeaje tena Myahudi kuwa mtu ambaye ndiye atakayechukua nafasi ya utawala wangu? Alipozungumza nao wakamweleza, akazungumza na wataalamu wake, walimu wa sheria na waandishi, wakamwambia ni kweli imeandikwa katika kitabu cha nabii Mika kwamba nawe Betlehemu hu mdogo katika Yuda, kwa sababu kutoka kwako atazaliwa mfalme Masia. Basi hilo likamtia tashwishi zaidi. Akawaambia wale mamajusi akasema, nendeni na mkisha kumwona na kuwa na uhakika ni wapi alipo, murudi mniambie ili na mimi niende nikamsujudie. Lakini wale mamajusi walioteshwa wakawambia wasirudie ile njia ya Yerusalemu, na wakarudi makwao kupitia njia nyingine. Na Herode huyo akafanya mipango ya kutaka kumwangamiza mtoto Yesu. Ndiyo mauaji yale ya kimbali yaliyotokea ya kuuawa watoto wengi. Sherehe sikukuu ambayo kumbukizi tunaifanya tarehe 28 ya kila mwezi Disemba. Katika Injili ya Mathayo sura ya 2 tunaona Yosefu pamoja na mkewe Maria na mtoto walifunga safari kwenda kukaa kule Misri, na mpaka huyu Herode aliyekuwa amebuni mbinu za kumuua huyu mtoto Yesu akawa amefariki. Na alipokuwa amefariki, basi wakaamua kurudi. Waliporudi hawakuweza kwenda Yudea ambako ndio ilikuwa makazi ya ufalme wa Herode, na baada yake wakaenda kule Nazareti ambako ndiko Yesu alikokulia. Sababu kubwa ni kwamba viti vile vya kifalme vya kina Herode vilikuwa vinarithishwa. Akifa Herode mmoja, basi mwingine anayeingia madarakani labda anakuwa ni Herode wa pili. Na hivi aliyekuwa utawalani wakati Yosefu anakwenda kule Galilaya alikuwa ni mtoto wa Herode ambaye alikuwa nadhani Herode Antipas. Basi ndiye alikuwa mtawala wakati ule, lakini akaona basi asiishi katika maeneo yale ya kifalme falme, akawa naishi kule Galilaya na ndiko katika mji wa Nazareti, na ndiko alikokulia, na hata alipoanzisha utume wake, wafuasi wake wa kwanza walikuwa ni watu wa Galilaya. Ni baadaye tu wakati mwafaka ulipofika wa kuingia mateso, ndiye alifunga safari pamoja na wanafunzi wake kutoka Nazareti ya Galilaya kwenda maeneo ya Yudea, ambako ndiko mji wa Yerusalemu, mji wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kiti cha utawala wa kina Herode kilipokuwa. Na hivi yule Herode aliyemhukumu Yesu kufa si yule aliyebuni mbinu za kwenda kumwangamiza akingali mtoto, ni mrithi wa huyo aliyekuwa amepanga mbinu za kumwangamiza mtoto.
Mambo haya ya kurithiana, hata sisi tulipokuwa na watemi wakina Isike, wakina Abdala Fundikira na nini, walikuwa wanarithishana viti vyao kwa watoto wao, na hata katika sehemu mbalimbali tu za Tanzania wakati wakiwa Tanganyika tuliwakuta watemi wa aina hii walikuwa wanarithisha watoto wao pindi muda wao maisha yao yalipokuwa yameishia.
Na muda mwingine unakuta labda mtoto wa mtemi labda kama ni Isike akirithi mikoba ile, baadaye anajiita Isike wa pili au wa tatu.
Ndiyo. Vitu vya namna
Ilikuwa ni mfano sawa na huo wa Herode.
namna hiyo. Lakini huyu alikuwa Herode Antipas.
Okay.